Mwanamama mwanadada Queen Masanja aliyekuwa mke wa Dr. Mwaka ameweza kuwaomba msamaha Watanzania kwa sababu ya kila ambacho Watanzania wamekuwa wakilalamika, wananchi walio wengi, kwamba watu maarufu wasanii ni wamejitenga mbali na wananchi, wasanii hawasimami na wananchi, watu maarufu hawa hawasimami na wananchi. Sasa Queen Masanja tunafahamu ni moja kati ya kada mzuri kabisa wa Chama cha Mapinduzi, moja kati ya watu ambao walisimama kidete kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025. Sasa baada ya kuona wananchi wengi wamekuwa wakilalamika na pia hiki ambacho kimetokea cha maandamano na watu kupoteza maisha, sasa Queen Masanja amekuja hapa kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuwaomba msamaha wa Tanzania kwamba wamsamehe, hakuna binadamu aliye mkamilifu. Pale ambapo watu wanahisi kwamba Queen Masanja aliwakwaza, basi wamsamehe kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Lakini pia Queen Masanja hajaruhusu maoni ya watu kwa kufunga komenti yake. Ukipita kwenye hii posti ambayo Queen Masanja kaiposti, basi utakuta amefunga comment, manake hakuna kuweka maoni, ambako Queen Masanja anasema hakuna mkamilifu duniani isipokuwa Mungu. Hakuna mkamilifu duniani isipokuwa Mungu. Pole kwetu Tanzania. Akaweka emoji ya bendera Tanzania na emoji ya njiwa. Rest in peace to all souls. Akaweka emoji ya njiwa pia. So huu ni ujumbe mfupi ambao kaweza kuandika akidai kwamba hakuna mkamilifu duniani isipokuwa Mungu tu. Hii ina maana ya kwamba ameomba radhi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wasanii wamejitenga na wananchi, wasanii wamekuwa mbali na wananchi, hawasapoti kila ambacho wananchi wanataka. Kwa hivyo Queen Masanja, kwa vile na yeye alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye siasa, anasema hakuna mkamilifu duniani isipokuwa Mungu tu.